Ulikuwa mjadala mkali hapo jana wakati wakongwe wa siasa Rigathi Gachagua alipochuana na Martha Karua katika ukumbi wa chuo kikuu cha Catholic University jijini Nairobi.
Born and brought up in the slopes of Mount Kenya, Mirega village 57 years ago.
Mjadala wao ulifanyika siku chache kabla mjadala wa vinara wao Dr.
Family is the basic unit of society and the nation.
William Ruto na Bwana Raila Odinga unaotarajiwa kufanyika wiki ijayo.
I'm the head of a family, and it is my pleasure and privilege to introduce my family tonight who are here with me.
Bwana Gachagua na Bi Karua walichukua fursa hiyo kuangazia kile ambacho tawala zao zingefanya baada ya uchaguzi wa Agosti 9 ambao
My wife of 35 years.
And I want to thank my parents, who are still alive, thank God, for instilling the values of honesty, hard work, my two children, Wawira and Edward.
umetajwa kuwa ni vita vya ukombozi wa kiuchumi wa nchi. Wawili hao walichukua nafasi hiyo kuzungumzia masuala yanayowakabili Wakenya, ikiwa ni suala la ufisadi na uzingatiaji wa katiba. Suala la umiliki wa mali nalo halikuachwa nyuma.
I think we really need to come clean, because if you cannot account for your wealth, you cannot be a good steward of the money of the people of Kenya.
Nadhani tunahitaji kusema ukweli kwa sababu kama huwezi kuweka wazi kiasi cha mali unayomiliki, huwezi kuwa msimamizi mzuri wa pesa za watu wa Kenya.
My grandchildren,
Gachagua anakabiliwa na tuhuma za ufisadi na alishtakiwa mwaka jana kwa kujipatia zaidi ya shilingi bilioni 7.3 zinazoshukiwa kuwa mapato halifu.
four of them. It would have been unimaginable that we'd be today witnessing the kind of fallout we are between the president and his deputy differently and ensure I do not see this kind of
Kesi yake ingali inaendelea.
I don't have billions.
Sina mabilioni, nina milioni 203 kwenye akaunti hiyo na hiyo ni sehemu ya utajiri wangu.
I have 203 million to that account. And that is part of my wealth.
Nina thamani ya milioni 800 kasoro 200 wanazoshikilia, nasalia na milioni 600.
I'm worth 800 million minus the 200 they are holding, another 600.
Martha Karua aliwahi kuhudumu kama waziri
bad blood drawn out.
I think you must fight from within and pursue what you intended to do.
wa haki chini ya mwendazake Rais Mwai Kibaki na alichukua nafasi hiyo kuzungumzia swala la upatikanaji wa haki na kuzingatiwa kwa sheria mtu anapokabiliwa na shutuma.
When the Nairobi deputy governor quit, he left a vacuum in Nairobi.
Thank you very much, Honorable Martha Karua.
We have repeatedly said with my captain
Tumerudia mara kwa mara kusema na kinara wangu kwamba iwe ni binti yangu, jamaa yangu au mwanachama wa kambi pinzani, sheria lazima itumike kwa usawa kwa wote, na kila mtu lazima apate nafasi ya haraka ya kusafisha jina lake mahakamani au mahakama itamke kuwa hana hatia.
my daughter, my blood relative, or a member of the opposing the law must apply equally and everybody must have a swift chance clear their name in court or for the court to declare them guilty.
Honorable Rigathi Gachagua, we've come to the end of Deputy Presidential Debate 2022.
Rigathi Gachagua ambaye alihudumu kama msaidizi wa kibinafsi wa Uhuru Kenyatta kati ya mwaka 2001 na 2006 hakusita kuzungumzia madai kuwa Uhuru Kenyatta anamtumia Raila Odinga kama kibaraka wake katika siasa.
I invite you to shake hands.
It looks like he doesn't remember that when he sought to be president for 10 years, he knew what 10 years is all about.
Inaonekana kama yeye Rais Uhuru Kenyatta hakumbuki kwamba alipowania kuwa rais kwa miaka 10 alifahamu fika miaka 10 ni nini.
He cannot complain that people are asking him to go.
Hawezi kulalamika kwamba watu wanamtaka aondoke.
Nobody is asking him to go. It's a constitution.
Hakuna anayemtaka aende, ni katiba, lakini anajaribu kukwepa katiba ili kuunda serikali mbadala kuendelea kutawala kutoka nje ya ikulu kupitia Raila Odinga na Martha Karua.
But he's trying to circumvent the constitution to plant a proxy government to continue governing from outside State House through Raila Odinga and Martha Karua.
Mjadala wa manaibu wa rais ulihusisha manaibu rais wanne kutoka vyama vya Agano Party, Roots Party, Kenya Kwanza na Azimio One Kenya Party. Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Agosti 9. Maureen Medza, Mwanzo TV.